Katika viti, madhabahu za uharibifu katika viti au nafasi ya uongozi ulio nayo, familia hadi taifa na mataifa. Madhabahu za uharibifu katika viti. Nikisema viti, nina maana nafasi ya uongozi ulio nayo, kuanzia ngazi ya kifamilia hadi taifa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti katika ulimwengu wa roho ni madhabahu kamili. Kiti au nafasi ya uongozi katika ulimwengu wa roho inaitwa ni madhabahu kamili, maana hicho kiti kinapokea maagizo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa katika uongozi, maana yake ana ufalme unaomuongoza pale, ana madhabahu inayomuongoza katika kiti hicho. Lakini sasa inategemea hicho kiti kinapokea maagizo kutoka wapi. Hicho kiti kinapokea maagizo kutoka kwa Mungu au kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una hiyo nafasi ulio nayo ukaiongoza kupitia Mungu au ukaiongoza kupitia miungu. Kwa hiyo inategemea ni madhabahu gani inayokuongoza hapo. Na kiti au nafasi ambayo haijakombolewa kinapokea maagizo ya miungu. Kwa hiyo kiti chochote ambacho hakijakombolewa au tuseme nafasi yoyote ambayo haijakombolewa, maana yake itapokea maagizo kwa miungu au mizimu. Hicho kiti, hiyo nafasi itatumikia ufalme wa adui bila wewe kujua, na nafasi hiyo au hicho kiti kitakuwa kwa faida ya ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti chochote au nafasi yote unaokaa inahitaji upate hekima na maarifa ya kimbingu. Ukikosa hiyo, basi utatembea na hekima na maarifa ya adui. Kwa hiyo Mungu anasema ameumba mbingu na nchi, akaumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na dunia na vyote vikaavyo ni mali ya Mungu. Lakini anasema leo shetani ametawala dunia kupitia viti, na hivyo viti vimeanzia katika familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Wote wamenaswa na miungu kupitia viti au hizo nafasi. Sasa Mungu anasema wivu wake umewaka, maana yeye ni Mungu mwenye wivu na jina lake ni Mungu mwenye wivu, na yeye hachanganywi wala kutawala na miungu. Na anatukumbusha amri aliyotuagiza. Nisomee katika Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu anatukumbusha amri ya kwanza aliyotuagiza.
Akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno yote haya akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila yeye. Lakini viti tunavyovitumia leo au nafasi tulizo nazo haziongozwi na Mungu, bali zinaongozwa na miungu. Hasa Mungu anasema mkumbuke amri iliyosema usiwe na miungu mingine ila yeye. Anasema madhabahu za uharibifu au za miungu katika hivyo viti au katika huo uongozi, unarithi na kurithishwa viti hivyo. Kwa mfano anasema katika familia kuna wazee wa boma. Wazee wa boma hapa anaingia kwenye ibada amevaa suti, yuko ibadani. Akifika kwao ni mzee wa boma, anamiliki mikoba, anamiliki sasa madhabahu zile za kifamilia kuongoza familia. Kwa hiyo kuna wazee wa boma ambao wanatumikia, yani ni uongozi wa kimila ambao sasa unaongoza familia. Lakini pia kwenye ukoo tuna viongozi wa ukoo. Lakini kabila tuna machifu, tuna taifa pia tuna wafalme na wakuu. Hasa anasema taifa linatengenezwa kuanzia familia. Huku kwenye familia tayari kuna miungu. Tunawaona wazee wa boma, Wazee wa ukoo, machifu, hao wote wanatengeneza taifa ambalo linaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia taifa, kuanzia familia mpaka taifa ni kuabudu miungu, kwa sababu kuna waasisi wa hiyo familia wanaoabudu miungu, kuna waasisi wa ukoo, waasisi wa taifa, waasisi wa kabila, wanatembea na miungu. Sasa Mungu anasema kila kabila lina uongozi wa namna hiyo na viti vya namna hivyo havitawali na yeye bali miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema watu leo wana michanganyo, wana michanganyo sana. Ni mzee wa kanisa, lakini kwao ana mikoba ya uganga amekabidhiwa. Leo amekuja ibadani anaabudu, lakini kwao ni chifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachanganya miungu, na Mungu anasema amri yangu usiwe na miungu mingine ila yeye. Na sasa wivu wake umewaka kwa watu wanaochanganya miungu ya namna hii, kwa maana anasema mbingu na nchi ni mali yake, na yeye ndio anayeongoza dunia na mbingu pia. Kwa hiyo anasema viti vya namna hii ni machukizo mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hivyo viti vinarithishwa kizazi hadi kizazi kwa wale watu ambao bado wanaendeleza hivyo viti ambavyo havikukombolewa. Maana yake babu yangu alikuwa chifu hapa, ameondoka, amemwachia mtoto wake, mtoto wake naye anakalia kile kiti, anashikilia ile nafasi, lakini ameamini au anaenda ibadani, lakini amesahau kwamba babu yake aliacha agano kwenye ile nafasi. Na sasa kwa kuwa amekaa pale, anatakiwa kuitumikia ile nafasi, na kwa kuwa amekaa pale hatumikii na Mungu wala hawapati maagizo kwenye madhabahu ya Mungu, bali anaagizwa na ile miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia wakuu wa boma, wakuu wazee wa ukoo, machifu na serikali na viti vyake, anasema ni lazima vikombolewe ili yeye apate kuvitawala, akiachilia hekima na maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waasisi wa hivyo viti wamejenga madhabahu za uharibifu kuanzia familia, koo, kabila, taifa na mataifa, na wamerithisha kila anayechaguliwa na kuendeleza huo utawala huo anarithi tabia za yule mwasisi. Kwa hiyo hivyo viti vinarithishwa kizazi hadi kizazi. Uweza unataka au hutaki, lazima utembezwe sawasawa na maagizo ya mwasisi aliyekuwa ameshikilia nafasi, maana pale ndio pana agano la miungu. Kwa hiyo unakuta wewe ukifikiri unaongoza, lakini unaongoza kupitia miungu, na unapoongoza wale watu kupitia miungu, Mungu hapati faida mbele zake. Wewe pamoja na watu unaoongoza wanakuwa machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hizo tawala mjue kwamba zinatawaliwa na miungu, na hao wanaorithishwa lazima wajue kanuni ya kukomboa hicho kiti anachorithishwa. Asipokikomboa basi kinaleta uharibifu katika ulimwengu wa roho. Unajua mtu yoyote, hebu nigawie hicho kiti hapo, vina madhara katika ulimwengu wa roho. Maana yake kiti kinakuwa na walinzi katika ulimwengu wa roho. Unapokalishwa hapa, uwe ni mkuu wa ukoo, uwe ni kiongozi wa familia, hata kama siku hizi hawakupi tena vile vifimbo, hawakupi ngozi, hawakukalishi kwenye kigoda, lakini ukishateuliwa tu kwamba wewe unasimamia familia hii katika ulimwengu wa roho, umekalishwa kwenye kiti. Na maana yake sasa ile familia utaiongoza kupitia madhabahu za miungu usipokikomboa kiti hichi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hichi kiti kilikuwa na wababu, wababu wakarithisha, wakarithisha wazazi wetu, wazazi wetu wakarithisha watoto. Kwa hiyo mzunguko unaozunguka hapa ni wa miungu na wala sio Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kule kwao yeye ni kichifu, kule kwao yeye ni kiongozi wa boma. Akija huku mnampangia kazi, majukumu katika serikali au katika kampuni au katika nini, lakini kinachoongoza ile kampuni ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoongoza wale watu ni miungu na sio Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ana michanganyo, ana mikoba ya kwao, lakini wakati huo huo anamtafuta Mungu. Akiondoka ibadani amevaa vizuri, akirudi nyumbani anakaa kwenye kiti, anaanza kuuliza mambo ya ufalme wake. Akitoka amekaa kwenye ibada, ametoka, akifika kwake anakaa, anaelekezwa dawa za mitishamba za kuanza kuwatibu watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule ana nafasi katika ulimwengu wa roho na inamuongoza kwenye hichi kiti.
Kwamba leo tunatakiwa tuondoke nikakuonyeshe miti fulani fulani ya kuponya watu, dawa fulani fulani za kuponya watu. Kwa hiyo akiwa kule anakaa kwenye kiti cha kimila, akija huku anakaa anaabudu. Sasa Mungu anasema hii ni michanganyo. Na ukumbuke hapa kuna walinzi. Unapopewa kiti cha namna hii na usikikomboe, basi hao walinzi ukikaa hapa, hao walinzi wanaangalia, wanasema huyu ni nani aliyekaa hapa ambaye hatembei na taratibu zetu? Kwa nini amekaa hapa hatutolei tena sadaka? Kwa nini amekaa hapa hatuchinjii tena mbuzi wala ng'ombe? Kwa hiyo wale walinzi wa kile kitu wanainuka, wanapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akipigana na wewe wanakuletea mapatilizi, ni magonjwa, ni ufukara na umaskini, ni kufa kabla ya wakati, maana wanaachilia mapigo. Maana hichi kiti kina kanuni ya kukimiliki katika ulimwengu wa roho, na hizo ni sheria katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapokalishwa hapa, maanake kuna kanuni ya kukaa kwenye hichi kiti. Hasa wewe unapokaa bila utaratibu wa ufalme uliokuweka hapa, basi unatafuta mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walinzi wanapigana kinyume na wewe. Ndio maana Mungu anasema watu wa namna hii siwezi kuwatetea, maana wana miungu ya kwao. Hata wanaponitafuta wananitafuta kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, maana wako katika viti vya enzi vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema walinzi hao wanafanya uharibifu pamoja kwa sababu hukukomboa hivyo viti. Kwa hiyo message ya Mungu anasema wazee wa boma, wazee wa ukoo, machifu ambao sasa wametengeneza taifa, kuanzia familia hawamjui Mungu, tangia familia hawaongozwi na Mungu. Tumepata ukoo usioongozwa na Mungu, tumepata kabila lisiloongozwa na Mungu, tumepata taifa lisiloongozwa na Mungu, na tumepata mataifa yasiyoongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema hivyo viti kuanzia familia mpaka taifa na mataifa vinatakiwa vikombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili yeye sasa tubadilishe ule uongozi wa miungu na sasa tuongoze na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema vyeo na majina ya namna hiyo, wafalme na wakuu wasipokomboa viti hivyo au hizo nafasi zao, utawala huo hawezi kutembea na Mungu. Huo utawala Mungu anasema hawezi kutembea nao. Kwa hiyo kuanzia familia umepewa kule kwenu, ulikuwa unatakiwa kwamba baba yako amekufa, wewe ndio unatakiwa kuongoza familia. Komboa hichi kiti. Usipokikomboa unaongoza na miungu. Na kumbuka miungu umeacha, hujui kanuni hapa. Kwa hiyo utashangaa umepigwa na mapatilizi ukafa kabla wakati. Wewe umepewa ongoza familia, taka hekima ya Mungu, maanake komboa ile nafasi uliyopewa, komboa kile kiti ulichopewa. Katika ulimwengu wa roho hutaongoza na miungu, bali utaongoza na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anataka viongozi wote wanaorithishana viti vya namna hii vikombolewe, kuanzia familia, taifa mpaka mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema usipofanya hivyo utawala huo hauwezi kutembea na yeye wala kuona utukufu wa Mungu. Hutaona utukufu wa Mungu unapokaa na miungu katika hiyo nafasi ambayo umepewa. Kwa hiyo utawala huo umemilikishwa kwenye miungu tangu asisi, na urithi wa kurithishwa viti au nafasi hizo unaendelezwa hata sasa. Watu wanafikiri kwamba unapoambiwa na wazee, wewe utaongoza ndugu zako, wewe utaongoza wenzako, basi anafikiri tayari sasa hakuna shida, maana sijapewa uchawi, sijapewa dawa, sijapewa chochote. Usishangae ni adui anayekazana, usisikilize message. Yaani achana na hao. Wewe unaona ni ndugu, lakini unaona ni wanyama, lakini adui tayari anachotaka ushangae huku, message huko ikuache. Kwa hiyo tulia, maanake malaika wako mahali hapa, hakuna kinachokuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui ana njia nyingi za kuzuia message. Usishangae hao, sikiliza hili, kwa sababu huko kwetu tuna watu wa namna hii, huko kwetu tuna viongozi wa namna hii. Hasa Mungu anasema unapoomba ukaona ujibiwi, unamechanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposogea mbele zake, basi anakuona ni machukizo. Kwa hiyo waliorithi nafasi hizo kuanzia familia mpaka taifa wamemilikishwa kwenye miungu bila wao kujua au kujua. Kuna ambao hawajui kwamba wanatembea na miungu, lakini kuna wanaojua, maana mpaka wametambikiwa, wamepewa kanuni ya kukaa hapo. Lakini kuna wengine tu kwenye kuvunja matanga au nini akakabidhiwa tu, hajapewa chochote, lakini hajui kwenye ulimwengu wa kiroho tayari umeunganishwa na madhabahu za miungu, na sasa utaanza kufanya sawa sawa na kile kiti kinavyotaka, sio kama wewe unavyotaka.
Kama kiti kinavyotaka, maana kiti ndio kitakuongoza nini cha kufanya, maana kiti kina agano la muasisi, kiti kina agano la Mungu. Kwa hiyo hutakuja hapa ulete mambo yako, bali kiti kitakuelekeza namna ya kukaa hapa na masharti na miiko ya kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tawala hizo haziwezi kuwa na baraka zake Mungu, maana zinatembea na miungu na miungu ndio inaongoza hivyo viti. Kwa hiyo Mungu anasema miungu inaongoza hizo nafasi. Kwa hiyo kwenye viti kuna maagano ya miungu. Sasa Mungu anasema kila aliyepewa nafasi kwenye kiti hichi ajue kuna viatu. Ndio maana anasema vua viatu vyako katika nafasi ulionayo, vua viatu vyako katika viti ulivyomilikishwa na miungu ya kwenu. Maana yake nini? Jitenge na miungu ya kwenu katika nafasi unayoongoza. Jitenge na miungu ya kwenu kuanzia familia mpaka taifa na mataifa, maana ina viatu, maana yake ina miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema watu wengi hawajajua madhara ya madhabahu katika viti vya kuongoza wengine. Wanapounganishwa na hizo madhabahu, basi zinawaletea mapooza au zinaleta uharibifu. Nisomee katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza.
Za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kulikuwa kuna kiti cha mfalme Sauli, alikuwa anakaa hapa. Huyo mfalme wakati anaongoza akafanya maovu, akawaua watu wasiokuwa na hatia wanaoitwa Wagibeoni. Alipowaua katika uongozi wake, akaja akarithi Daudi. Muda wa Sauli ukaisha. Sasa mwingine ameteuliwa kurithi hichi kiti, akawa ni Daudi. Daudi alipokuja akakikalia hichi kiti tu, mvua ikaanza kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaelewa kwamba kuna shida tayari katika kiti. Kwa hiyo mvua ikakataa kunyesha, mvua haikunyesha, ukame ukaingia. Lakini Daudi hakuhangaika kama mfalme kwamba sasa napata wapi chakula, sasa watu wangu watakula nini, sasa nifunge mipaka au nifanyeje? Daudi hakupambana na matatizo, yeye alishughulikia chanzo cha tatizo kwamba kwa nini mvua hainyeshi. Na kwa sababu alikuwa amekomboa hichi kiti, alikwenda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, nini maana yake hii? Na Mungu akamuuliza, ni kwa ajili ya mfalme aliyetoka anaitwa Sauli, aliwaua Wagibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akampa kanuni kwamba lazima kabla ya wewe kukaa ukomboe hicho kiti. Kosa lako umekaa kwenye kiti kwenye uovu aliyofanya mfalme aliyekuwepo kabla yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti kinaachilia mapigo kwenye taifa, kiti kinaachilia mapigo kwenye ukoo, kiti kinaachilia mapigo kwenye familia yako, kwenye kabila na taifa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siri kwamba hukai hapa mpaka umekomboa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pakiwa na uovu, pakiwa na miungu, pakiwa na chochote, wewe sasa unatakaswa kupitia hichi kiti na nafasi unayokaa sasa unaongoza na Mfalme Kristo. Maana yake walinzi wanabadilika, wale walinzi wa miungu wanaondoka, wanakuzingira malaika wa Bwana katika ile nafasi uliyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo panapokuwa na tatizo, mbingu zinakupa maelekezo. Panapokuwa na shida katika uongozi, Mungu anakupa maelekezo. Panapokuwa na shida au tauni au magonjwa katika familia, unapokuja kwa Mungu, Mungu anakupa maelekezo. Maana yake kiti hichi kina connection na mbingu, kiti hichi kimeunganishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima upate majibu kwamba kuna shida gani katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba tusiwe vuguvugu, kwa sababu tunapokuwa vuguvugu tunatembea na mapatilizi. Alafu hata pakitokea shida, kama hujafunga madhabahu ya Mungu aliye hai, hutapata majibu. Matokeo yake utapambana na matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Kushughulikia chanzo cha tatizo ni mpaka uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana unamuona Daudi hakuhangaika kwamba kwa nini kuna njaa. Yeye alichofanya aligundua kuna madhabahu, akakaa hapa akauliza. Alipouliza Mungu akamwambia shida ni kiti, na alipotoa utatuzi wa kiti, mvua ikaendelea kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pia Nyakati wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 9 hadi wa 12.
Gadi.
Naye Bwana akanena na Gadi,
mwonaji wake Daudi akisema,
mwonaji manake nabii wa Daudi,
nenda ukanene na Daudi ukisema,
nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu,
na kuwekea mambo matatu,
katika haya ujichagulie moja nikutendee hilo.
Katika hayo umchagulie moja akutendee hilo.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia,
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa
uchague sasa miaka 3 ya njaa
au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako,
au miezi 3 ukimbie mbele za adui zako. Yaani adui wawe nyuma, wewe ukimbie mbele.
ukipatwa na upanga wa watesi wako,
Ufatwe na upanga wao maadui zako,
au siku 3 upanga wa Bwana,
au siku 3 upanga wa Bwana ambao ni tauni katika nchi.
yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati.
Basi mpaka hapo kilichotokea ni nini? Daudi amefanya kosa, ni mfalme amefanya kosa, amehesabu wanajeshi wa Israeli, kitu ambacho hakuagizwa. Alipofanya lile kosa likawa machukizo mbele za Mungu. Kwa maana yake sasa kilichofanyika, amenajisi kiti. Aliponajisi kiti, Mungu anamwambia sasa, chagua mambo matatu. Ni nchi yako iingie njaa miaka 3, au wewe binafsi uliyefanya kosa ukimbie mbele za maadui zako wakikukimbiza na upanga, au siku 3 za tauni. Daudi akaona kukimbia mbele za wanadamu nikafie pale, hapana. Nikakasema siku 3 za tauni. Basi alipochagua siku 3 za tauni, siku moja tauni ikaachiliwa, ikaua watu 70,000. Akalia sana mbele za Mungu kwamba Mungu, niliyefanya kosa ni mimi, kwa nini hawa wanaadhibiwa? Mungu akamwambia nenda kanijengee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Aligundua sasa kwamba upatanishi wako na Mungu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuongoza vizuri unahitaji madhabahu ya Mungu. Hakuna ustawi katika madhabahu ya miungu. Katika madhabahu za miungu kuna uharibifu, ndio maana zinaitwa madhabahu za uharibifu. Zinanena uharibifu katika koo, taifa, familia, kabila na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani ukaongoza vizuri ukiwa na madhabahu za miungu, maana hizo zina madhabahu za uharibifu, zinanena mapooza, zinanena mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alipogundua, alikwenda kumlilia Bwana, akajenga madhabahu na Mungu akaikomesha ile tauni. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapopata shida katika familia, katika ukoo, katika kabila, katika mataifa, hatuna majibu. Tunapomlilia Mungu na kuomboleza juu ya taifa, hatuna majibu, kwa sababu taifa halina madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kuanzia ukoo, familia huko hakuna madhabahu zake. Kwa hiyo anashindwa kusema na familia, anashindwa kusema na ukoo, kabila, taifa na mataifa. Kwa hiyo watu, kwa kuwa Mungu asemi, sasa watu wanapambana na matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Kumbe kunapokuwa na madhabahu ya Mungu katika uongozi wako, Mungu anakupa hekima, Mungu anakupa utatuzi, unashughulikia vyanzo vya tatizo na upambani na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema viti hivyo vikombolewe. Lakini Mungu anasema wafalme na wakuu, Mungu anawaagiza wafalme na wakuu na viongozi wote hao, kuanzia familia, ukoo na kabila, Mungu anawaagiza wavunje madhabahu za viti vyao ili nafasi hizo zisitumike na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaagiza kwa kuwa yeye anatawala mbingu na duniani. Sasa anaagiza kwamba kuanzia familia hana pa kusemea. Sasa ni kwa nini hana pa kusemea? Kwa sababu kuna viti vya miungu. Sasa anaagiza wafalme na wakuu na kuanzia familia, viongozi wa familia mpaka ukoo, wanaagizwa kuvunja hizo madhabahu za viti vyao, hizo madhabahu za miungu zisiwatumikishe, ili yeye Mungu apate nafasi kihalali katika ulimwengu wa roho wa kutawala pamoja nao, awaongoze kwa hekima na maarifa. Mungu aweke maskani katika huo utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 12 hadi 14. Mungu anataka kuongoza sasa, na ndio maana anataka kuhukumu miungu ili sasa aabudiwe yeye Mungu peke yake.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapa hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote, siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Suleiman, aliambiwa omba, unataka nini? Suleiman hakuomba magari, wala hakuomba pesa, wala hakuomba chochote. Yeye alisema naomba hekima na maarifa ya kuongoza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hekima na maarifa namna ya kuingia na kutoka katika watu hawa, niweze kuwaongoza kwa haki. Na Mungu akasema umeomba lililo jema, sasa nakupa zaidi ya ulioomba. Hekima na maarifa ninakupa. Lakini pia alimjalia akawa na mali nyingi sana, akawa na fahari nyingi sana, na akamjalia miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman aliongoza kile kiti kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Na hakuna mtu aliyeongoza vizuri na bila fujo kwenye taifa lake kama Suleiman. Aliongoza kwa amani miaka yote aliyokaa kwenye kile kiti. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo licha, kumbe sasa hatuna haja ya kung'ang'ana kuomba mali. Kumbe wewe ukiomba hekima na maarifa umepata zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu umepata utajiri wote wa dunia hii. Kwa hiyo Sulemani aliona hata nikisema gari haitoshi, hata nikisema watoto haitoshi, niombe hekima na maarifa vitanipa hivyo vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Mungu anachosema, usitafute kukaa kwenye kiti kwa tamaa kwamba nifanyeje, miungu initumikishe, miungu ikupe utajiri. Wewe kaa kwenye hichi kiti, taka hekima na maarifa ya Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utajiri wa mataifa atakurithisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Suleiman aliongoza kwa hekima kwa sababu alitambua siri iliyopo katika kiti. Kwa hiyo Mungu anasema ikiwa ni wafalme au wakuu wa nchi, agizo ni wavunje madhabahu za miungu ya mataifa yao au taifa lake analolitawala, maana katika kiti kuna madhabahu za miungu. Na wafalme kila mmoja avunje madhabahu ya hiyo miungu ya taifa analolitawala, maana katika kiti kuna madhabahu za miungu na ni chukizo kwake, ili taifa hilo lisiongozwe na madhabahu za miungu, bali liongozwe na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anasema, na hata angekuwa ni rais au mawaziri wake au machifu au waasisi wa mila, kabila na koo, lazima hivyo viti vikombolewe na kuvunjiwa madhabahu zake, kwa sababu vina viti vya enzi vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miungu inapoongoza basi inaachilia nguvu za ushirikina na kichawi. Kwa hiyo unaweza kufikiri unaongoza kwa hekima au maarifa ya Mungu, lakini ukikaa kwenye hivi viti vinavyoongozwa na wakuu wa familia, ambao wakuu wa ukoo, machifu, nani, basi kuna nguvu ya kichawi inaendelea pale, kuna nguvu ya kishirikina inaachiliwa pale na miungu, maana hii ni utawala wa miungu. Hasa Mungu anasema hawezi kutawala yeye na miungu, lazima miungu ihakikishwe imevunjiwa hilo agano. Kwa hiyo hiyo message anasema kwa ajili ya wazee wa boma, wazee wa ukoo, machifu, wakuu na wafalme katika mataifa mbalimbali. Viti hivyo visipokombolewa na kuvunjiwa madhabahu zake vinaitwa viti vya enzi vya shetani. Na nguvu inayokuwa ikiachiliwa katika utawala huo ni nguvu ya miungu iliyojaa uchawi na ushirikina mkubwa. Mungu anasema visipokombolewa hivyo viti vya miungu vimejaa uchawi na ushirikina mkubwa. Na kwa sababu hiyo falme na mataifa mbalimbali wameshindwa kufanya vizuri, wameshindwa kubarikiwa katika mataifa hayo kwa sababu wamekosa makuhani wenye siri hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuhani akikosa siri hii, hata yeye kule kwao unawezekana ni kiongozi wa kimila, lakini akifika hapa tunavaa nguo, tunasimama madhabahuni, tunaongoza watu.
Lakini nikirudi kule ndio ndugu zangu wakipata shida naitwa kama kiongozi wa familia nikatatue matatizo, naitwa kama kiongozi wa familia nikatatue migogoro kule, kwa sababu nimekuwekwa hapa kama kiongozi wa familia. Lakini nikija hapa ibadani na kuwa kiongozi katika dini na madhehebu yangu, lakini ndani mwake nina agano la Mungu, ndani mwangu nina madhabahu za uharibifu zinazonena laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema michanganyo hiyo ndio inayofanya watu wasibarikiwe. Michanganyo hiyo ndio inayofanya taifa lisimuone Mungu. Michanganyo hiyo ndio inayofanya kuanzia familia kuona kabila washindwe kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tushughulikie hizo nafasi kwa sababu ni machukizo mbele yake. Na anasema nafasi yoyote ile ili istawi katika Mungu lazima ufanyike ukombozi, ili kutawala na kustawi katika Mungu na sio miungu. Kwa hiyo nafasi yoyote ili istawi, ndio maana ukijenga madhabahu ya Mungu hapa, maana yake kuna roho ya uzima. Mahali popote penye madhabahu ya Mungu kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote utakapojenga madhabahu ya Mungu kuna malaika. Hakuna madhabahu ya Mungu basi kuna shetani na malaika wake waasi ndio wanaoongoza hichi kiti. Sasa Mungu anataka waondoe hao, alafu wewe ukae hapa ulindwe na malaika na hekima na maarifa ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema shetani anafanya kazi kizazi hata kizazi kinachotembea na miungu, kwa kuwa kuna agano la kwanza la miungu na liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri kila kabila linaelewa hivi vitu. Ndio maana kuna wengine unakuta wanavalishwa nguo za kimila. Kuna wengine wanavalishwa nguo za kimila huko kwao. Kuna wengine wanakalishwa kwenye kigoda, wamevalishwa yale majani yametajwa, wanakalishwa na watu wote mji mzima wanamsujudia. Akisema hey, watu wote wanatetemeka. Maana yake nini? Anatambulika katika ulimwengu wa roho, ana mamlaka ya kusema chochote na akasikilizwa, kwa sababu ana miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu akiongoza miungu, maana yake ukoo wake wote anaoongoza wanaongozwa na miungu. Familia yake itaongozwa na miungu, na hiyo familia, ukoo, kabila itaunda taifa, taifa lisilokuwa na hofu ya Mungu, taifa lisilomcha Mungu, taifa lisiloabudu halisi katika roho na kweli, kwa sababu bado wanatembea na zile madhabahu kuanzia familia hadi taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Mungu anasema uongozi wa namna hiyo ni machukizo mbele zake, na akasema kila atakaye kalia kiti hicho ataendeshwa au kuongozwa sawa na matakwa ya waasisi kupitia miungu. Ndio maana unaona kila muasisi anayekaa hapa amefanya agano, na alipofanya agano, wewe utakayepokea utaendeleza kile alichokifanya muasisi. Yule mwingine atakayeendelea lazima uendeleze kile, hutaleta taratibu zako. Muasisi alishaweka taratibu hapa, muasisi alishaweka miiko hapa, namna ya kutembea na ili agano. Kwa hiyo wewe ukikaa unapewa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio madhabahu ya Mungu inayokusikilizisha namna ya kukaa hapa, bali ni madhabahu ya miungu inakupa ufunuo wa namna ya kukaa hapa. Na ndio maana leo unaona hata watumishi wengi wamekaa kwa sababu kwao wana ni viti vya enzi, kule wana madhabahu za miungu, kule wana vyeo. Wanapokuja mahali hapa wanakaa kwenye ibada, basi ndio unakuta wanatoa ufunuo sasa. Kula majani, hamjawahi kuona waumini wanatolewa wale majani kama mbuzi? Huo ni ufunuo, ni ufunuo umetoka kwenye miungu, amesikilizishwa namna yake ya kustawi kwenye hichi kiti, ahakikisha watu wamekula majani. Namna yake ya kustawi kwenye hichi kiti, ahakikishe watu wamefunga mpaka wamekufa. Namna yake ya kustawi hichi, ajifukize. Ni kule Arusha nimeona mtumishi anajifukuza wa kwanza, yaani kama ni madhabahu hapa, yeye anatoka na sufuria yenye iliyochemshwa maji, anaweka dawa za kienyeji, anajifukiza kabla ibada haijaanza. Maana yake anataka nguvu ya miungu, anataka upako wa kushirikia wale watu kupitia miungu. Kwa hiyo anajifukiza, mganga wa kienyeji anajifukiza, naye mtumishi anajifukiza. Maana yake wote ni department moja. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanatumikia ufalme mmoja. Ndio maana hawezi kuingia mpaka apewe maelekezo. Maelekezo leo ni nini? Hakikisha umejifukiza. Kwa hiyo anakuja saa 12 anajifukiza kwanza, akimaliza anavaa sasa, anasema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu iliyo nyuma yake ni roho ya vyura inayotapikwa na joka, wala sio mambo ya Mungu yanayoendelea mahali pale, bali ni uchawi na ushirikina unaoendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni nini? Shida ni kiti. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho shida ni kiti. Ndio maana Mungu anasema lazima hao watu wajue kwamba wametembea na miungu bila wao kujua. Leo watu wanaambiwa wanachapwa viboko, waumini wanachapwa viboko ili dhambi iondolewe. Wapi pameandikwa kwamba mtu akifanya dhambi anachapwa viboko? Tena watu wenye suti zao wamevaa vizuri wanainama wanachapwa viboko. Wakina mama kwa wakina baba kwa watoto wanachapwa viboko. Maana yake kiti, madhabahu ya uharibifu imetoa ufunuo. Na wale kwa sababu wanaongozwa sasa na ile kiti, hawana cha kukataa. Wakiambiwa he wanafanya, wakiambiwa hivi wanafanya hivi, kwa sababu sio wao sasa, tayari ni kiti kinawakontrol mahali pale. Kiti kinawapa maagizo. Kwa hiyo wanakuwa na hofu. Hichi kiti kinatoa hofu ya kutii yale maagizo ya yule anaoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema sasa ni kuchapwa fimbo. Mnachapwa fimbo na hakuna atakayekataa. Hata kama ungekuwa ni baba mwenye watoto watano na mke wako yuko hapo na watoto wako, unalala chini unachapwa fimbo kwamba dhambi inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tunaona wakapewa jiki, kuna wengine wanakunywa pombe, kuna wengine wanakula majani, vitu vyote kama hivyo, basi unakuta ni kiti. Kuna wengine kule wanafanya ibada wakiwa uchi, yaani unakuja na gari lako hivi, umepaki hapa, umevaa nguo vizuri, ukiingia ibadani unavua. Hakuna cha mtoto, hakuna cha mama, hakuna cha baba, hakuna cha kaka. Mnaabudu. Ni ufunuo na mtatii, kwa sababu kiti kinawaongoza. Kiti cha yule kiongozi cha mizimu kinawaongoza. Na watu wanaabudu, wakitoka wanavaa nguo wanaondoka. Ukiuliza ni kwa sababu gani, anasema hata Adamu na Eva walikuwa uchi bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui muda wote anapambana kuhakikisha kwamba amefarakanisha watu na Mungu aliye hai. Kwa hiyo anakufarakanisha na hichi kiti. Kwa hiyo watu wote wale wanaovua nguo wameagizwa kwamba unavua nguo kwa sababu Adamu na Eva walikuwa uchi bustanini. Ufunuo wa nani? Ufunuo wa miungu inaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wanaambiwa njooni tujifungie ndani, ni mwisho wa dunia, tulete mali zetu zote, tuhakikishe tunakabidhi, maana tunakufa, ni mwisho wa dunia, na wanaishia kuchomwa. Na mwenye mali aliyekusanya mali ameishia, ameondoka. Mwenye mali kakusanya kaondoka, lakini wale watu waliokusanya wamechomwa. Ufunuo wa nani? Kiti. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za uharibifu kazi yake ni kuleta uharibifu na wala sio ustawi. Hujaona hata wengine wanakuja watumishi wanasema leo tumewapangia hapa mtafanya mkutano, lakini hakuna kutoa sadaka, kwa sababu sisi huko tulikotoka tumeshapanda mbegu. Nyie hamna sababu ya kutoa tena sadaka. Mnasikiliza neno, mnakula, mnahudumiwa kila kitu, mnakwenda nyumbani. Na watu wanafurahi, wanasema hey, hii sasa ni injili nzuri. Hakuna mahali ambapo unaweza kumwabudu Mungu usitoe sadaka. Kwa hiyo ukiona mtu anayekwambia utumishi wote unaosema usitoe sadaka, ujue wewe ni utumishi wa miungu. Ujue wewe ni utumishi ambao hauna Mungu. Mungu anasema toeni sadaka. Kwa hiyo ukimwona mwingine anasema usitoe sadaka, jua huyo sio Mungu. Kiti kimetoa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu vinavyoona uharibifu, shida ni viti. Kwa hiyo anasema wanadamu wakaacha sheria za Mungu, wakaweka sheria zao na adhabu zao, lakini hakuweza kuleta mabadiliko kwa mataifa yote. Si unaona leo uharibifu ulivyo mkubwa, uovu umekuwa mkubwa, uasi umekuwa mkubwa, mauaji yamekuwa makubwa, kwa sababu kiti hakina majibu. Sasa kinachofanyika ni nini? Kinatengeneza adhabu na sheria. Kumbe shetani huwezi kumzuilia kwa sheria na adhabu za dunia hii, kwa sababu hapa ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumzuia shetani kwa sheria na adhabu. Kwa hiyo kama pangekuwa pana madhabahu ya Mungu aliye hai, ungepata majibu. Kwa nini uovu upo? Kwa nini uasi unaendelea? Kwa nini mauaji yanaendelea? Maana yake madhabahu iliyo kwenye kiti ingekupa majibu. Lakini kwa kuwa hakuna madhabahu ya Mungu, basi sasa wanapambana na matokeo ya matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hizo sheria hazina uwezo wa kuleta mageuzi katika madhabahu za miungu zilizo ndani mwake, na sheria hazizuili Na shetani hazuiliwi na sheria wala adhabu. Anachokiangalia shetani ni uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu. Shetani haogopi mtu anayesali sana, anayesoma neno sana, haogopi. Shetani anaogopa uhalali tu. Uhalali wa nini? Wewe mponye mtu, hana shida, maana anajua madhabahu yake, nyumba yake iko ndani, atarudi tu. Wewe fanya unavyofanya, lakini maadamu tu hujaondoa ule uhalali, atarudi. Shetani anachoogopa ni madhabahu ya ndani ya mtu ikiondolewa, madhabahu yake ikiondolewa, hicho ndio shetani asichotaka. Maana hicho ndio kitu pekee kitampa shetani uhalali wa kushindwa kukutumikisha, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno, yeye analisoma neno vizuri na anajua, ndio maana analibadilisha. Ndio maana Mungu anasema batizo maji mengi, shetani anasema maji ya kunyunyiza. Sio kwamba hajui Biblia, anajua. Mungu wao anasema sadaka, hata yeye shetani anataka sadaka. Tena sadaka anazotaka leo mpaka za damu. Lakini anasema nendeni mkahubiri Injili, waambie hawana haja ya kutoa sadaka, ili akufarakanishe na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kinachomzuia shetani asikushambulie, kuondoa uhalali wa shetani ambao ni madhabahu zake za uharibifu, kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia usilale, maana unapolala ni mtu ambaye hutataka kumiliki. Kuwa makini kusikiliza, maana hizi ni siri za ufalme wa mbinguni, huwezi kuzipata popote unless Roho amekufunulia. Kwa hiyo ni nzuri ukasikiliza kwa makini, maana zitakuondoa hatua kwenda hatua. Na unapofundishwa hivi unaanza kusambaa kule kwenye familia. Anza kuangalia wazee wa familia, anza kuangalia wanaoongoza familia na ukoo za kwetu na kabila wakoje kule na wanafanyaga mambo gani kule, ambayo utaona ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo viti vya uongozi kuanzia ngazi ya familia, koo, kabila na taifa na mataifa vina viatu, maana yake zina madhabahu ya miungu. Kila mmoja katika kiti au katika utawala wake, Mungu anasema avunje hizo madhabahu za miungu, maana ni kikwazo na machukizo mbele zake. Madhabahu za uharibifu ndizo zinazofanya uharibifu wa taifa kutokumcha Mungu au kutokuwa na hofu na Mungu. Na pia anasema kila kiongozi kwa nafasi yake avunje hiyo madhabahu katika hicho kiti na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana kuvunja madhabahu za miungu ndiyo siri ya kumilikisha watu utumishi sahihi kwa kila taasisi za kidini, kiserikali, makampuni au chochote kile anachokimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akasema katika wahubiri, anasema wahubiri wengi wamehubiri habari njema na watu walipoamini wakaachwa na hizo madhabahu za miungu na ibada zao zikawa ibada za sanamu. Hebu angalia, mimi sasa hivi labda nimetoka huko, ni kiongozi wa ukoo wa kwetu, nimekuja hapa ninaabudu, lakini hakuna mtu amenivunjia lile agano ambalo nimekalishwa katika kile kiti cha ukoo. Kwa hiyo ninapokuja hapa ninaamini, unaambiwa amini, unamwamini Yesu, unampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini usipokombolewa ukatengwa na kile kiti cha miungu, basi utafanya sawasawa na miungu. Kwa hiyo uko Kanaani, lakini una mapatilizi ya Misri, kwa sababu umekuwa vuguvugu, una michanganyo, na kwa sababu una michanganyo Mungu anakutapika. Kwa hiyo wewe utakaa Kanaani, lakini una mapatilizi ya miungu. Ndio maana leo unakaa unasema huyu si mtumishi jamani, mbona anafanya hivi? Sio shida anafanya, shida sio yeye, shida ni ile miungu iliyo ndani mwake. Hakupata ufunuo wa kukombolewa, kwa hiyo anafanya sawasawa na maagizo ya miungu iliyo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema huyo mhubiri, hao watu wanaowahubiria wasipokombolewa, maana yake hata yeye hajakombolewa. Alivyo kuhani na nabii ndivyo na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema alivyo kuhani na nabii ndivyo na watu wake walivyo. Kama yeye hajakombolewa na miungu, maana yake wale watu hawawezi kuwakomboa, bado wataendelea na miungu. Kwa hiyo kuhani, nabii na watu wake wote watakuwa na miungu. Maana yake hapo panaitwa kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema alivyo nabii, alivyo kuhani, ndivyo na watu wake watakavyokuwa. Kwa hiyo akasema hakuna mabadiliko katika habari njema zilizohubiriwa na watu hao. Si unaona watu wamehubiriwa habari njema, Hata leo tunasikia habari injili, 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 lakini watu hawabadiliki. Kwa nini? Wanaamini hawakombolewi, wanahubiriwa hawakombolewi. Kwa hiyo wanabaki bila mabadiliko. Kwa nje ni mtu, kwa ndani mzimu unamiliki. Kwa nje ni mtu, kwa ndani babu yake ndio anatembea naye. Na ndio maana mtu wa namna hii hawezi kutembea na Mungu, kwa sababu ana maagizo tofauti na yale ya Mungu. Kwa hiyo watu wamefanywa wanafunzi wa dini na madhehebu, lakini hawakuhubiriwa na kufanywa wanafunzi wa Yesu Kristo. Usipokombolewa huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu, bali utakuwa mwanafunzi wa dini na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Utajifunza na hautafikia ujuzi wa kweli, kwa maana chanzo chako au chanzo kilicho ndani mwako ambayo ni madhabahu za miungu hakijashughulikiwa. Kwa hiyo utashangaa unakazana uamsho, unakazana utembee na Mungu, lakini zile madhabahu zitakuzuilia. Zile madhabahu zitakunyima nafasi hiyo, kwa sababu ziko kihalali katika maisha yako au katika kiti unachokiongoza. Na hapo ndipo injili kamili ilipositirika katika ukombozi, ili kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kumbe ukombozi ndio unatupeleka kuwa wanafunzi wa Yesu. Hakuna ukombozi, hakuna wanafunzi wa Yesu. Na injili ambayo imebeba ukombozi, hiyo ndio inaitwa injili kamili. Bwana Yesu asifiwe. Injili iliyobeba ukombozi, mtu ahubiriwe injili, mtu aponywe, lakini mtu akombolewe, hiyo inaitwa injili kamili. Maana yake watu hao wanatembea na uponyaji wa kudumu. Kwa hiyo leo watu wamehubiriwa injili, lakini ndani ni machifu, ndani ni wazee wa boma, ndani ni wazee wa ukoo. Basi injili hiyo haina mabadiliko, maana bado wana viatu, bado wana michanganyo, kwa hiyo hawataweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, maana wameshikiliwa na madhabahu za miungu. Kwa hiyo hata huyo mtu mwenye madhabahu za namna hiyo, hata ukimweka serikalini ataongoza kwa ile miungu. Ukimweka nafasi yoyote, miungu itaongoza, ni mpaka atakapokombolewa kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti. Kwa hiyo Mungu akasema watu wanamtafuta Mungu kwa jinsi ya mwili, wakati Mungu ni roho. Usimtafute Mungu kwa jinsi ya mwili, mtafute Mungu kwa jinsi ya roho, maana Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makuhani na manabii walivyo ndivyo na watu wao watakavyokuwa. Makuhani wasio na siri hiyo, huduma zao zinamilikiwa na madhabahu za miungu. Na katika dini na madhehebu, waasisi wa ministry hizo au huduma hizo, taasisi, maadamu tu hawakuvunjiwa hizo madhabahu, ufunuo wao wote hautokani na Mungu. Unaona jinsi ilivyo hatari. Viongozi wa dini na madhehebu, kwa kuwa hizi madhabahu hazikuvunjwa kwao, wanatembea na madhabahu za kifamilia, wanatembea na madhabahu za kiukoo, za kabila na mataifa yao. Kwa hiyo ufunuo wanaoupata sio wa Mungu bali wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuelekeza siri kubwa ambayo wengi walikuwa hawaijui, kwamba sasa huna madhabahu ya Mungu ndani mwako, hujakomboa, basi unatembea na ufunuo tofauti na wa kimungu. Ndio maana hata ukiwatoa watu wakiambiwa nenda mkale majani, hawashangai na wale watu wanakula majani. Lakini ambaye mwingine akajiuliza kwa nini yule mtu ambaye haisikilize ile madhabahu ya yule mtumishi, anashangaa wale watu wamekutwa na nini. Lakini sio wameshangaa, kuna nguvu fulani imewashika, wakawa na hofu. Sasa wanapokea maagizo kutoka kwenye hicho kiti, kula majani, na anaingia na kula majani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hizo madhabahu zimewatumikisha hata watumishi wa Mungu, wanatembea na ufunuo ambao sio wa Mungu. Kwa hiyo ufunuo haufarakani na maandiko ya Mungu. Unapoona ufunuo unafarakana na andiko hili, basi ujue sio ufunuo wa Mungu. Kwa mfano huku Mungu anasemaje kwenye maandiko yake? Mtapaka mafuta, mpake mgonjwa mafuta kuondoa nira. Lakini leo anasema kanyaga mafuta. Naona adui alivyo kukanyaga mafuta, lakini huku hakuna sehemu kukanyaga mafuta, huku kuna kupaka mafuta. Lakini adui anasema nini? Kanyaga mafuta. Ndio ufunuo. Kwa nini? Ana sanda na leso, ana vifungo vya miungu ya kwao. Kwa hiyo hawezi kusikia maagizo ya Mungu, hawezi kupata ufunuo wa Mungu, bali anatembea na ufunuo wa madhabahu za uharibifu, na analeta uharibifu kwa wale watu. Yeye hataingia mbinguni na anawazuilia watu wao kuona ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mtu akikwambia kanyaga mafuta ni ufunuo, lakini wa nani? Wa ufalme upi? Maagizo ya ufalme gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hawawi mali ya mbingu, hao watu hawawi mali ya Kristo, bali wanakuwa mali ya dunia. Sasa Mungu anasema hivi, huduma zote tano unazoziona, mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, anasema ili zijulikane ni za ufalme wa mbinguni, hizi huduma tano lazima ziwe na ushuhuda wa Yesu Kristo, ushuhuda wa Yesu Kristo ambao ni roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya. Lazima kuwe na ushuhuda wa Yesu Kristo ambayo ni roho ya unabii. Sasa kama ni roho wa nabii, maana yake ni roho wa Kristo. Na kama ni roho wa Kristo, umempata wapi wakati wewe una sanda na leso? Huyu roho wa Kristo umekutana naye wapi? Hujajazwa ubatizo wa Roho Mtakatifu wala moto. Huyu roho wa Kristo umempata wapi? Kwa hiyo ndo anasema hizi huduma tano lazima ziwe na ushuhuda wa Yesu Kristo ambayo ni roho ya unabii, lakini pia watembee na ufunuo wa Yesu. Maana yake ufunuliwe na roho wa Mungu, usifunuliwe na roho ya miungu, bali ufunuliwe na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watu hao wajifunze na kufikia ujuzi wa kweli wa kutengwa na miungu. Mimi nakwambia hata uhubiri mpaka uombee na uhubiri mpaka watu wapate kipara, wasipokombolewa hawana mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kuwabadilisha hao watu ili tu wawe watu na ili tu wawe wanafunzi wa Yesu, wawe faida katika ufalme wa mbinguni, waabudu halisi katika roho na kweli, wanahitaji injili kamili, wakombolewe. Wasipokombolewa, kutengwa na hivi viti, basi hawawezi kuwa mali ya Kristo, bali watakuwa mali ya Ibilisi, kwa sababu ndani mwake ana madhabahu za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa na roho wa Mungu, una miungu, hutakuwa na unabii wa Mungu, wala hutajenga ufalme wa Mungu, wala hutafunuliwa Kristo, bali miungu ndio itajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Hutamfunua Kristo, bali miungu ya kigeni. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo, dunia imepoteza mwelekeo kwa kukosa makuhani wenye maarifa, manabii wenye ufunuo wa ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema, hebu nisomee katika Wagalatia 1 mstari wa 8 hadi wa 9. Hebu usikie injili ambayo Paulo anasema.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo.
Paulo anasema, hebu rudia tena, naweka maiki mdomoni sana.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni,
japokuwa sisi au malaika wa mbinguni
atawahubiri ninyi injili,
akawahubiri injili. Sikiliza, Paulo anasema hata malaika wa mbinguni akija akawahubiri injili,
yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri,
yoyote isipokuwa injili kamili,
na alaaniwe.
Na alaaniwe.
Kama tulivyotangulia kusema,
kama alivyotangulia kusema, na sasa Paulo anasema tena,
na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili,
mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili
yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea,
yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, ambayo ni ufunuo wa Yesu, Na alaaniwe.
mlioipokea, na alaaniwe.
Unaona hiyo? Paulo anasema maana yake ukiletewa injili za mapokeo yaliyo maagizo ya dunia, ukihubiri injili ya namna hiyo na ulaaniwe, Paulo anasema. Lakini ukihubiri injili yenye ufunuo wa Yesu Kristo, Paulo anasema hiyo ndio injili kamili. Kwa hiyo hata malaika watahubiri hiyo na sio tofauti na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mtu akihubiri injili nyingine wala sio hiyo waliohubiri na alaaniwe. Na maana yake mtu atakayetabiri unabii wowote usio na ushuhuda wa Yesu Kristo awe amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pia katika Wagalatia 1 mstari wa 11 hadi wa 12. Kwa hiyo injili inayomkamilisha mwanadamu katika umiliki wake ni injili kamili. Injili kamili inamkamilisha mwanadamu katika umiliki wake. Maana yake anahubiriwa injili, anaponywa na pia anakombolewa.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri,
Kwa maana ndugu zangu, injili niliyowahubiri,
nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu,
ninawajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Hakuipokea Kwa wanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala hakufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Umeona sifa ya injili kamili? Haufundishwi na mwanadamu kwamba unaenda vioni, bali maana yake unafundishwa na mwanadamu ambaye amepokea ufunuo wa Yesu Kristo, naye anakurithisha upokee kule kwa roho wa uzima. Yeye anapokea kwa roho wa uzima, anakurithisha na wewe upokee kwa roho wa uzima. Ndio maana unafanyiwa ukombozi, ili masikio yako ya kiroho yazibuliwe, ili masikio yako ya kiroho yazibuliwe, ili sasa uwe na mawasiliano na mahusiano na ushirika na huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama masikio ya rohoni yameziba, macho ya rohoni yameziba, huwezi kutumikia kusudi, huwezi kupokea ufunuo wa Yesu. Matokeo yake utapokea ufunuo wa kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana injili ya kamili ni muhimu kufundishwa, kwa sababu inafungua, inakukomboa, inakuwekea mawasiliano na mahusiano na ushirika na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema injili nyingine ya kibinadamu, mapokeo hiyo anayohubiri na alaaniwe. Injili inayotakiwa ni injili kamili yenye ufunuo wa Yesu Kristo na ya kumkamilisha mwanadamu kwa umiliki wake. Tafsiri zake ni za kweli na mafafanuzi sahihi ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mbona injili kamili inasema tafsiri zake ni za kweli na mafafanuzi sahihi ya ufunuo wa Yesu. Ndio maana sasa unaona mtu asipokombolewa atasema sanda na leso kwenye kaburi la nani? La Lazaro. Lakini hatajua zile sanda na leso kwamba anazo hata sasa asipokombolewa. Yeye tu amekuwa Lazaro, kama yule Lazaro tu anatembea na sanda na leso. Kwa hiyo mafafanuzi sasa, unahitaji mafafanuzi. Ukiwa na injili kamili inakufafanulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema inafunuliwa kwa jinsi ya Roho, inapatikana katika ulimwengu wa roho, na kwa kuwa Mungu ni roho. Hebu nisomee Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 17.
Tasoma.
Amen.
Basi Bwana ndiye Roho,
Basi Bwana ndiyo Roho,
walakini alipo Roho wa Bwana,
lakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru.
Alipo Roho wa Bwana pana uhuru, maana hakuna miungu, hakuna mapatilizi, hakuna uovu wowote, pana uhuru. Maana yake pana madhabahu ya Mungu na pana malaika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tofauti na hapo, kwenye roho ya miungu hakuna Mungu. Kwenye roho ya miungu hauwezi kupata ufunuo wa Kristo. Maana yake nini? Ndio maana hii elimu kamili, injili kamili inasema haifundishwi na wanadamu, wala haupokei kwa wanadamu, wala haujatumwa kuihubiri na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Utakapopata ufunuo wa Yesu Kristo unaweza kuhubiri injili kamili. Na huwezi kupata ufunuo wa Yesu Kristo mpaka umekombolewa. Hakuna ukombozi, huwezi kutembea na ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema injili kamili ni kupokea kwa jinsi ya Roho wa ufunuo. Tutaupokea kwa jinsi ya Roho na tutafundishana mambo ya rohoni kwa jinsi ya Roho, na namna nyingine hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo vitu vingi vinaonekana tofauti. Watu Biblia wamesoma, wanaona imewawia mzigo. Hichi wanachokisoma na ahadi walizopewa huku hazitekelezeki. Hichi Mungu anachowaambia watu huku hakipatikani kwao. Kwa nini? Wamekosa ufunuo wa neno. Kwa nini wamekosa ufunuo wa neno? Wamehubiriwa injili bila ukombozi. Wana vifungo, wako magerezani. Huwezi kutangaza uhuru kwa mtu aliyo gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema hao watu wafunguliwe vifungo vyao, wakombolewe, hivyo viti vyao vikombolewe, wasitembee na madhabahu za miungu katika kifamilia, ngazi ya kifamilia mpaka taifa. Wazee wa boma wakomboe, wazee wa kimila wakomboe, wazee wa ukoo, machifu wakomboe, wakuu na wafalme, kila mmoja kwa taifa lao wakomboe hivyo viti. Watakapovikomboa wataiona hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ikifanya kazi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumalizie na Korinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 6.
Tosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya,
si wa andiko bali wa Roho.
Si wa andiko, Bali wa Roho.
Kwa maana andiko huua,
Kwa maana andiko huua, Bali Roho huisha.
bali Roho huisha.
Andiko huua, bali Roho huisha. Kinakuwaje andiko? Andiko mtu ambaye hajakombolewa anasanda na leso, hawezi kupata andiko, hawezi kupata neno, atatumia andiko, na atakapotumia andiko hawezi kuwabadilisha watu. Ndio maana anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maanake ili andiko ligeuke kuwa neno, lilete uzima kwa hao wanaosikia, lilete uzima kwa hao wanaoteseka, lilete uzima katika uponyaji wao wa maisha yao, watoto wao, uchumi wao, biashara zao. Maanake ili andiko libadilike na kuwa neno, livuviwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, kama hauna Roho Mungu ndani mwako, hauwezi kuvuviwa ili neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tunaona nchi mbalimbali wanachoma hizi Biblia. Wanachomoa kabisa, wanachoma, wanasema hizi zinawapa masharti, hizi zinawapa nani, zinawanyima uhuru wao. Kwa hiyo wanatafuta inaowapa uhuru. Kwa nini? Wanasanda na leso, wameshindwa kuelewa. Kumbe utajiri wote uko mahali hapa. Tatizo ni kwamba mtu anayehubiriwa ana vifungo, na huku tunahubiri kupokea, tunahubiri kubarikiwa, tunahubiri kuponywa, tunahubiri uzao kubarikiwa. Hauwezi kubarikiwa wakati uko kwenye kifungo. Kinachoanza utoke kwenye kifungo. Ukishatoka kwenye kifungo upokee hizi ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema Mungu sio mwanadamu aseme uongo, anaposema anafanya. Sisi ndio tumefarakana na Mungu. Maovu yetu yametutenga na Mungu, maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, na dhambi zetu zimetuficha uso wa Mungu. Kwa sababu gani? Madhabahu za uharibifu ziko katika miili yetu, madhabahu za uharibifu ziko katika viti tunavyoongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakosa nafasi kuanzia familia, koo, kabila, taifa na mataifa. Na ijulikane kwamba Mungu anasema hataabudiwa Mungu mwingine isipokuwa yeye. Kwa hiyo ukiwa na miungu yoyote lazima uhakikishe umevua viatu vyako. Ndio maana anawaelekeza viatu vilipo, anawaonyesha hivyo viatu vilipo. Ndio maana ameanza kusema mtu aondolewe jiwe, akaja akasema kwenye roho kuna kiatu. Huyo mtu kwenye nafsi yake kuna kiatu, maanake kuna madhabahu za uharibifu. Huyo mtu kwenye mwili wake ana kiatu, na sasa anatuonyesha viti ambavyo tumemilikishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye madhabahu za kifamilia, kwamba hiyo nafasi ulionayo katika ulimwengu wa kiroho ndio inakuletea mapatilizi, ndio inakushinda wewe kuabudu halisi katika roho na kweli, ndio inayokuzuilia wewe kusikia ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, badala ya kumwabudu shetani kwenye hivyo viti, kwenye hizo nafasi, sasa tunazigeuza, tunabatilisha, tunampa Mungu halali wa kutawala, kumiliki, kutiisha, kutunza pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ni lazima ujue, unaposema umekuja kwake, kwake ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu. Hebu nisomee Kutoka 3:5. Mungu ni mtakatifu. Unapoingia nchi takatifu, haubebani tena na miungu, haubebani tena na vyeo vya kimila za kwenu, haubebani tena na sheria na mikakati ya kule kwenye miungu ya kwenu. Ukija huku, maana yake ni mahali patakatifu, unaanza moja. Hauji na vyeo vya kwenu, hauji na madhabahu za kwenu mahali hapa. Hebu niambie, Musa aliambiwaje?
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, Musa aliambiwa usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako,
mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Mahali unaposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumeingia nchi takatifu tukiwa na viatu. Tumeingia nchi takatifu na nafasi au uongozi ambao tulipewa na miungu ya kwetu, tulipewa na mababu zetu, tulirithishwa wazee wa boma, wazee wa ukoo, machifu, ndio tumekuja navyo kwa Mungu aliye hai. Sasa Mungu anatukumbusha kwamba nchi hii mlioko mliokanyaga ni nchi takatifu. Hautembei tena na miungu ya kwenu, hautembei na vyeo vya kwenu, hautembei na uongozi wa kwenu. Ukija huku unaanza upya, huku anakupa uongozi mwingine tofauti na ule wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona watu hawabarikiwi, vikwazo ndio hivi. Unapoona watu hawabarikiwi, machukizo mbele ya Mungu ni haya. Unapoona taifa halimchi Mungu, machukizo ni haya. Unapoona familia wanalia, vilio wa mama wanaombeleza, machukizo ni haya.
Maana yake familia haiongozwi na Mungu, inaongozwa na wakuu wa familia, inaongozwa na viongozi wa kifamilia ambao wamewekwa pale kimila, wamerithishwa pale kizazi hadi kizazi, na ndivyo unavyokuwa machukizo mbele za Mungu. Ukoo hauongozwi na Mungu, unaongozwa na wakuu wa kimila, machifu wanaongoza pale. Sasa Mungu anasema kama machifu wanaongoza, na mimi nataka uponyaji wangu, bora ni madhabahu mbili tofauti. Wewe umeshikilia unaongozwa na chifu, umeshikilia unaongozwa na mkuu wa ukoo, viongozi wa ukoo, unakuja unaomba uponyaji kwangu. Umesahau kwamba hizi ni madhabahu mbili tofauti. Kwa hiyo vunja hiyo madhabahu, jenga madhabahu yangu katika huo uongozi unaoongoza, naye atakufanya uongoze katika hekima, maarifa na ufahamu na mamlaka ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Bwana.